Mheshimiwa Stanislaus Shing'oma Mabula, uhitimishe hoja yako, tutamalizia na Mheshimiwa Kitwanga.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru na mimi kwa kunipa nafasi kwa ajili ya kuhitimisha hoja ya azimio niliyoleta mbele yako toka mwanzo. Na nitumie nafasi hii kuwashukuru na kuwapongeza sana waheshimiwa wabunge, waheshimiwa mawaziri kwa namna ya pekee ambavyo wameweza kutoa michango yao. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, jambo kubwa la kufurahisha, wote waliochangia juu ya azimio hili wamelikubali na wamekubali na kukiri kulisimamia, na kwamba lilikuwa wazo zuri la serikali kuhamia Dodoma, na hawaoni sababu ya mtu mwingine yoyote awaye atakapokuja kuhamisha makao makuu ya nchi Dodoma na kuyapeleka pahali popote nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, vitabu vitakatifu, kitabu cha Warumi 13:7 kinasema maneno yafuatayo. Naomba ninukuu, Mheshimiwa Naibu Spika. Wapeni wote haki zao, mtu wa kodi kodi, mtu wa ushuru ushuru, mtu wa hofu hofu, mtu anayestahili heshima apewe heshima, kwa maana ni haki ya anayefanya vizuri kupewa heshima yake kwa kutambuliwa au kwa kupongezwa. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi sikushangaa sana nilivyokuwa naona kundi la kina Mheshimiwa Mwakajoka wametawalwa na hofu, yani hofu imewatawala kwenye michango yao. Hofu hii ndiyo sababu kuu inayofanya hata wawe na roho mbaya ya kusema asante japo kwa kiasi ambacho umekifanya. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, ni ukweli kwamba uanzishwaji wa makao makuu Dodoma kama waheshimiwa wabunge walivyosema na Mheshimiwa Jenista alivyomalizia hapa, Mheshimiwa Waziri, kwamba mchakato huu ulianza zamani, lakini ni lazima turudishe sifa na shukrani na pongezi nyingi kwa jasiri mwongoza njia Dr. John Pombe Magufuli. Miaka 47 baadaye leo anakuja kutekeleza mambo ambayo yalizaniwa kule nyuma hayawezekani. Mheshimiwa Naibu Spika, hatuna shaka baada ya miaka 47 Dodoma tunayoiona leo ndani ya miaka 4 ni mafanikio na matarajio yetu kwamba miaka michache inayokuja, kama kwa maelezo ya Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi alivyosema, tunatarajia kuona mabadiliko makubwa ambayo mabadiliko haya yataendana sambamba na ukweli ndio huo, na ukuaji wa kiuchumi wa mji wa Dodoma, lakini na mikoa ya jirani inayoizunguka Dodoma, hali kadhalika hata mikoa mingine. Leo wakati tunazungumza hapa, Mheshimiwa Kwandikwa amesema hapa, kila mkoa unakotoka leo, makao makuu ya mkoa kuja Dodoma umeunganishwa kwa barabara ya lami. Haya ni mafanikio makubwa sana katika serikali ya awamu ya 5 ambayo kimsingi yalikuwa na mchakato wa muda mrefu. Sasa leo tukisema tunampongeza Dr. John Pombe Magufuli, mtu ananuna, na mimi sishangai kwa sababu Mheshimiwa Naibu Spika, kazi ya urais sio kazi nyepesi kama watu wanavyoifikiria. Nilikuwa namwangalia hata ndugu yangu Msigwa hapo wakati anachangia, nikawa najiuliza moyoni, hivi Msigwa naye anaamini ni presidential material kabisa mpaka anakwenda anataka anatangaza nia ya kuchukua urais? Nikasema hili jambo linahitaji mtu makini, na mtu makini na jasiri. Mwalimu Nyerere aliwahi kusema hawezi kutoka chama kingine tofauti na Chama cha Mapinduzi. Sasa mimi nilidhani wangetumia sana muda huu vizuri kujenga chama, maana tunaona kabisa chama kinakwenda kuporomoka na hatutarajii kuwa na mpinzani mshindani wa nguvu wa kiasi hicho tunachokifikiria. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nimeridhika sana na mawazo ya waheshimiwa wabunge na sikusudii kutumia muda mrefu sana, lakini nikuhakikishie jambo hili ni jambo kubwa na ni jambo la msingi, na waheshimiwa wabunge watakubaliana mimi, tunakokwenda tutakuwa tumekwenda kutenda mema ambayo Watanzania wa miaka ile 47 iliyopita walikuwa na maono makubwa kwa kutumia fedha, rasilimali zao na hata uwezo wao wa kufikiri. Mheshimiwa Naibu Spika, mwisho sikusudii kusema kidumu Chama cha Mapinduzi, lakini naomba kutoa hoja sasa kwamba bunge lako likubali hoja hii.
Asante.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Toa hoja.
Ameshatoa hoja, inabidi waunge mkono.
Nimeshasema Mheshimiwa Naibu Spika.
Ameshatoa hoja.
Waheshimiwa wabunge, anayesikiliza wabunge wote hapa ndani ni mimi. Mimi nasema amesema. Sasa wewe unabishana, tukaite Hansard. Amesema kwamba anatoa hoja, jambo hilo likubaliwe. Sasa wabunge ni kazi yao kusimama ili waunge hoja mkono. Mheshimiwa Mwakajoka, una siku chache humu ndani, tafadhali. Sijui ni Mwakajoka, sijui ni Haonga, mnaongea sana. Waheshimiwa wabunge, hoja imeungwa mkono. Kwa utaratibu wetu ingebidi ni wahoji sasa, lakini kura zimeshapigwa hapa na idadi kubwa ya kura hizi zilizopigwa wamekubali azimio hili. Kwa hiyo azimio hili limepita. Bunge limepitisha azimio la bunge la kuitaka serikali kutobadili uamuzi wa jiji la Dodoma kuwa makao makuu ya nchi na shughuli za serikali.